Globe Documentary. Lifahamu taifa ambalo mwaka una miezi 13. Taifa la Ethiopia. Japo ulimwenguni kote mwaka unadhihirisha kuwa na miezi 12, lakini kwa taifa la Ethiopia ni tofauti mno. Taifa la Ethiopia limekaribisha mwaka mpya hivi karibuni, licha ya kuwepo kwa baadhi ya madhila ya vita na njaa hasa upande wa mashariki wa taifa hilo. Fahamu zaidi kuhusu kalenda ya mwaka wa kipekee wa Ethiopia kama urithi wa nchi hiyo. Sio jambo hilo tu la miezi. Mwaka huu wa Ethiopia upo miaka 7 nyuma na miezi 4 ukilinganisha na kalenda inayotumika na ulimwenguni kote. Mwaka wao mpya huidhinisha kila ifikapo Septemba 11. Jumamosi mwaka uliopita Septemba waliokaribisha mwaka 2014. Hii inatokana na kwamba wanahesabu mwaka yaliyozaliwa Yesu Kristo tofauti. Kanisa Katoliki lilipokuwa limefanyia marekebisho mwaka wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo miaka ya 500 AD, kanisa la Orthodox lilifanya marekebisho hasa upande wao. Kwa upande wa Ethiopia ni rahisi. Katika miezi 12 kuna siku 30 kila mwezi na mwezi wa 13, mwezi wa mwisho ukiwa na siku 5 mpaka 7 tu, inategemea zaidi na inaangukia. Muda unahesabiwa tofauti ambapo siku ikiwa imegawanywa sehemu mbili za masaa 12 kuanzia saa 12 ambayo inafanya mchana na usiku wa manane saa 6 kwa wakati wa Ethiopia. Kwa hiyo ukipanga kikao na mtu aliyeko Addis Ababa saa 4 asubuhi kwa ajili ya kahawa, basi usishangae ukimwona huyo mtu akitokea saa 6. Ethiopia ni nchi pekee barani Afrika ambayo haijatawaliwa na wakoloni. Italia ilijaribu kuivamia Ethiopia au Abyssinia kama ilivyokuwa ikitambulika katika miaka ya 1895. Kipindi hicho nchi nyingi za Afrika zilianza kugawa kwenye makoloni, lakini kwa upande wa nchi hiyo Italia ilipata shida kuimiliki. Italia ilifanikiwa kuweka koloni lake nchi jirani ya Eritrea baada ya kampuni kubwa ya Italia kununua bandari ya Asabu. Lakini miaka michache baadaye, wakati Italia ikaanza kushinikiza kuingia Ethiopia, ilishindwa mapema kwenye vita ya Adwa. Kwa walikuwa wamejipanga vyema na mfalme wao walimtii sana na amri zake. Kwa leo acha nikomee hapo. Hiyo ni sawa na baadhi ya tone ya maji kwenye bahari nimekuletea. Yaani kwa njia rahisi, endelea kutegea na kuifanya channel hii kuwa nambari 1 kwa historia usiozifahamu na simulizi zinazokutia kiwewe kutaka kujua na kufahamu zaidi matukio yanayojiri kwenye baadhi ya mazingira hapa duniani. Naitwa Kevin Wekesa, mwandishi na msimulizi wa simulizi hii. Nifate kwenye mitandao yote ya kijamii, TikTok, Facebook, Instagram kama The Globe Documentary. Pia usisahau kusubscribe, like, comment and share. Asante.